Mbaazi kwenda mstari mwingine tutapanda futi 2. Kutoka mstari mmoja kwenda mstari mwingine tutaweka nafasi ya futi 2. Futi 2 tunamaanisha zile rula za mwanafunzi 2. Unakuwa ni mstari wa kwanza, mstari wa pili. Lakini kutoka mmea mmoja, kutoka kundi la mmea mmoja kwenda mmea mwingine tutaweka futi 1. Na kwenye ile rula moja, na kwenye ile shimo utaweka mbegu 2 mpaka 4. Tumeelewana?
Mbegu hizi waende kuzitumia vyema, wazifikishe mashambani, wasipate mbegu hizi wakaenda wakazipika wakala au wakatumia kwa matumizi mengine. Tatu, napenda kuwaasa maafisa ugani wetu waweze kushirikiana na wakulima hawa kuanzia wanapopata mbegu hizi na kwenda mashambani kule kuwaelekeza vizuri jinsi ya kuzipanda na kusimamia mpaka zinakuwa.
Kuimarisha uchumi wa mwananchi mmoja mmoja ili kufikia lengo la kuwa na uchumi imara na stahimilivu kwa halmashauri. Ofisi ya mkurugenzi mtendaji kwa kuzingatia maelekezo ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya pamoja na ofisi yako ya mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Ludewa waliamua kuwezesha wananchi wa wilaya Ludewa jumla ya kilo 500 za mbegu bora za mbaazi aina ya Ilonga M2. Mbegu hizi ambazo mliziomba kwa mamlaka ya Bodi ya Mazao Mchanganyiko COPRA ili kugawiwa bure wananchi. Mheshimiwa mgeni rasmi, utaratibu wa kunufaika na mbegu za mbaazi. Mbegu hizi zitasambazwa kwenye kata zilizopo kwenye kanda ya chini na kati. Wananchi wote wana fursa sawa ya kunufaika na mbegu za ufuta na mbaazi bure ikiwa tu mkulima atakuwa amezingatia vigezo vifuatavyo: awe ameandaa shamba kwa kulima, awe amejiandikisha kwenye mfumo wa mbolea za ruzuku TFRA na ana namba ya mkulima iliyo hai, awe tayari kushirikiana na wataalamu kwa kupokea maelekezo ya kitaalamu, awe tayari kushiriki katika kuanzisha ushirika wa mazao wa zao la mbaazi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kiasi cha kilo 500 zitagawiwa katika kata 10 zenye vijiji 24 vya tarafa ya Masasi, Mawengi na Mwambao. Mbegu za mbaazi zitakuwepo kwa maafisa ugani wa vijiji na kata. Mbegu zitagawiwa kwa wakulima katika ofisi za vijiji katika usimamizi maalumu na kwa wale walioainishwa kwa kugawiwa. Aidha, jedwali linaonyesha mgawanyo wa mbegu kwa kila kijiji. Kata ya Ludewa itapewa kilo 100. Kata ya Luana, tukianza na kijiji cha Luana chenyewe kilo 25, Mbwila kilo 25, Mholo kilo 20. Mawengi Kitewele kilo 20 na Kiwe kilo 20. Mkomang'ombe kilo 20 na Kimelembe kilo 20. Kata ya Lwilo, kijiji cha Lwilo kitapewa kilo 20, Kipangala kilo 20 na Lifua kilo 20. Masasi, Kingole watapewa kilo 20, Liagule kilo 10, Kiogo kilo 10. Manda, Mbongo kilo 20, Nsungu kilo 20 na Igalu kilo 20. Luu, Ngelenge, kijiji cha Ngelenge kilo 10. Lupingu, Mtumbati kilo 10, Nindi kilo 10 na Nkwimbili kilo 10. Makonde, Kimata kilo 20 na Ndoa kilo 20. Mwisho ni Iwela, kijiji cha Iwela watapewa kilo 10.
Ufuta kule Masasi tumegawa ufuta, lakini tumegawa miche ya kahawa kwenye maeneo ya Mawengi, Ludende, Njelela, Mndindi, kata za huko, na kuna zoezi linaendelea litafata baada ya zoezi hili la ugawaji wa miche ya parachichi. Tunafanya hivi kwa ajili gani? Tumekaa na kutafakari, tukaona Ludewa ni sehemu ambayo ina ardhi nzuri kwa ajili ya kilimo na mazao mengi yanastawi Ludewa. Kwa muda mwingi tumekuwa tukiwaacha wananchi wetu wanalima maharage na mahindi.
Tuna nia ya dhati ya kuifanya sasa Ludewa ibadilike, iwe Ludewa ya mazao ya chakula na mazao ya biashara. Kwa hiyo ndugu zanguni, watu wa Ludewa, hizi mbegu tumezileta saizi, zitagawiwa. Hili ni zoezi endelevu, tutalifanya miaka yote. Kwa tutagawa mbegu za mbaazi, tutagawa kahawa, tutagawa parachichi, tutagawa korosho. Kwa mwananchi yoyote wa wilaya ya Ludewa ambaye atakuwa amejiweka tayari kwa ajili ya mazao ya biashara atanufaika sana kwenye kipindi cha miaka 5, na tutagawa bure. Tutagawa bure. Kwa tumeanza tu na kiwango hichi kidogo, lakini mwakani tutaongeza zaidi. Kwa ombi langu kwenu ndugu zangu, ukipata hii mbegu hebu nenda kaipande. Kapande ili mwakani uone matokeo yake yatakuweje. Na mkiulizia huko mtaambiwa soko la mbaazi lilivyo. Mbaazi zinatafutwa. Hatuna. Si ndio jamani? Zinatafutwa. Sisi hatuna. Kwa hiyo twendeni tukalime. Hapa Ludewa kahawa inastawi. Usione tabu. Panda hata kirobo tu nje pale, unakuwa na kahawa yako. Panda parachichi hata kirobo tu kitakusaidia. Kwa sababu ndugu zangu, uzuri wa kupanda mazao ya kudumu yatakusaidia pale ambapo nguvu zimepungua. Wewe umeshachoka kidogo, lakini sasa vitu bado vyenyewe vinaendelea kudumu. Humu tunakula maembe, humu walipanda wazee wetu. Walipanda kina mzee nusu moja unusu, si ndio? Ndio tunakula sisi. Kwa na sisi sasa tuwekeze mazao yale ya kudumu na haya ya mbaazi ambayo yatatupa kipato, tutoke pale tulipo tusonge mbele. Na mheshimiwa diwani hapa nimefurahi. Unajua nikiangalia hapa naona wapiga kula wapo, wapiga kula wadogo wadogo wengi kweli yani. Wapiga kula wadogo wadogo ni wengi wa kutosha. Hongereni sana jamani. Hii ndio inatakiwa, sio mnaweka vijiti. Dunia kubwa bado mapoli yapo mengi, nyinyi mnapachika vijiti. Na Biblia yenyewe inakataa kabisa. Tumeambiwa nendeni duniani mkazaliane, nyinyi mnaweka tena vidudu huku kwenye mikono. Sasa simuona hawa wote wasingekuwepo hao. Hawa ndio marais wa kesho, walimu, madaktari ndio hawa. Sasa wewe unaweka unaua kwenye vijiti humu. Sio sawa. Kwa tuanze kuandalia mazingira mazuri hawa watoto kwa kwenda kwenye mazao ya biashara. Mwezi wa kwanza ukifika kama huu hupati shida. Umeshauza mbazi zako, una hela kwenye kibubu, unapeleka mtoto shuleni. Kwa ndugu zangu, mimi sipendi nihutubie sana kwa sababu hili ni zoezi, ni kikao kazi. Ni mkutano, lakini mkutano wa kazi. Kwa mimi ni waase wananchi wote wa wilaya ya Ludewa kwenye maeneo ambako kote tumepeleka mazao ya biashara, watu wawe serious, wapande, wasiende kutupa. Wale tuliowapa nani chai, tuliowapa miche ya kahawa wakapande na waihudumie. Wale tutakaowagawia korosho waipande na waihudumie. Nyinyi tunawapa mbaazi saizi na Ludewa hapa nimeona kwenye orodha hapa, nyinyi hapa ndo mmepewa nyingi zaidi. Hapa mmepewa kilo 60, Ludewa kule mjini wamepewa kilo 40. Kwa jumla kilo 100. Kwa hiyo tunataka tuanze kuona matokeo. Kwa wale waliotembea wanaweza kaona. Ukienda kule maeneo ya Babati ya wapi kule Manyara, zao ni mbaazi safi kabisa, na watu wanafaidika, watu wanabadilisha maisha yao. Kwa hiyo tusiwe watu wa kung'ang'ania tu kulima mahindi ambayo tunayasubiria muda mrefu. Na uzuri wa mbaazi ukizipanda mange nye valongo vangu, si ndio? Ukipanda mange sio kama mahindi, si ndio? Utachuma leo, utachuma leo, sijajua inakaa muda gani.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mbegu hizi za kisasa tunachuma mara moja na msimu ujao tena tunapanda kwa sababu hazichukui muda mrefu kukomaa.
Mnachuma zinachukua muda gani?
Ni wastani wa miezi 5 mpaka 6.
Simuona miezi 5 mpaka 6 tayari unapata nini? Unapata fedha zako. Kwa hiyo niwaombeni sana jamani. Nawaombeni sana. Na naongelea nikiwa hapa Ludewa Kwanza, si ndio? Ila wananchi wa Ludewa nzima wasikie, tumetenga fedha nyingi sana kwenye kilimo. Kwenye bajeti hii tumetenga milioni 150. Hiyo milioni 150 ni kwa ajili tu ya kununua na kuzalisha mazao ya biashara. Kwa wale wenye korosho tutaweka, kwenye kahawa tutaweka, kwenye parachichi tutaweka, tutagawa bure. Kwa hiyo jipangeni, anzeni kuandaa mashamba yenu kwa ajili ya kuweka hayo mazao. Na sisi kama halmashauri tumejipanga vizuri. Maafisa ugani wote tunawagawia mafuta. Kila mwezi wanapewa mafuta kwa ajili ya kufanya ufuatiliaji kuwafikia wananchi. Kwa hiyo ndugu zanguni, kama kuna afisa kilimo hapa mnaona hafiki kwenye mashamba yenu, hebu tunaombeni mtulipotie kwamba afisa kilimo mliomweka huko hatusaidii, kwa sababu nia yetu ni hawa watu kuwafanya wafike kwenye eneo la kila mkulima kutoa ufafanuzi na ushauri ili kilimo chetu kiwe na tija. Lakini mnaweza, pikipiki zipo hapa, tumeshagawa pikipiki kwa maafisa ugani wote wilaya nzima, kasoro 16 tu, kasoro 16 tu, 60 wote washapata vyombo vya usafiri, kasoro 16, na tunaendelea. Au 16 sio kwamba hawana pikipiki, zipo zile za halmashauri ambazo zilikuwa za muda mrefu zimerekebishwa, wamekabidhiwa, lakini na wenyewe tutaendelea kupambana wapate vyombo vipya ili wasiwe na malalamiko. Na wananchi niwaambieni, lazima tuamke. Kuna mwananchi hawazi kabisa kwamba hapa pana afisa ugani, mbona shambani kwangu hajaja, mbona sijawahi kumuona? Kwa tubadilike sisi kwanza, hawa watu wapo kwa ajili ya kutusaidia sisi. Sawa jamani, wanaludewa Mpuli Henyano, lazima wafanye kazi kwa sababu wanalipwa mshahara, tunawapa na mafuta, wanapewa na hizi pikipiki. Kwa lazima
Kwa mazao wanayotuletea katika wilaya ya Ludewa, kwa kweli tumeyapokea kwa furaha na hatukutegemea. Tunajua tumejitoa kwenye uchumi pale tuliposimama, najua tutapiga hatua. Parachichi, mbaazi,
na mimi niwaombe tu muwe na ule moyo, yaani ukiamka, mimi nashangaa sana na Mkomba, hii inabidi siku moja ushirikiane na afisa kilimo na maafisa ugani muongee nao.
hivi ndio vilivyo kama vipaumbele kwa wilaya yetu ya Ludewa. Maana wenzetu sasa hivi ukisikia mkoa wa Njombe, wenzetu Njombe pale wana zile parachichi ambazo wana budding zile.
Yaani maafisa kilimo na maafisa ugani wakiamka wanawaza nini? Wapo ambao wakiamka tu wanawaza leo nguruwe amechinjwa wapi, niende nikapige.
Sasa hivi wenzetu wanapiga hatua, wana viwanda, tunaangalia kwenye ma TV, tunajifunza vitu vingi sana.
Mkulima akiwa shambani tu anashangaa umetokezea, habari za leo, pole na kazi, wanakuja kukutembelea.
Kwa sababu tukishazipanda tukiona kama mafanikio ni mazuri, tunajua kwenye ile hatua tuliposimama, tulikuwa tunaangalia mara tunasomesha wanafunzi, tunahangaika mbolea, tunafanya nini.
Wakulima hawa wananchi watanufaika na watafurahi kwamba serikali yetu inatujali, hawa watu wanatujali.
Tukishaona inatuletea tija kabisa kwenye kilimo hichi cha mbaazi, najua mimi mkulima nitapiga hatua.
Ukienda pale unampa ushauri, kesho unaenda kwa mtu mwingine, kesho kutwa kwa mtu mwingine. Na ukiona umekuwa wewe na mtoto wako
Zao la mbaazi litawasaidia wananchi kwa kimsingi kwa kukwamua kiuchumi, kwa sababu sehemu kubwa wananchi hapa hawana zao la biashara, kwa maana kwamba wanategemea tu mahindi kama zao la chakula, ile ziada ndio wanayoiuza. Sasa kwa kuleta zao la mbaazi, wananchi wataondoka huko kwenye kutegemea zaidi mahindi, wakapata kipato kingine kwenye zao hili la mbaazi, kwa sababu zao la mbaazi lina bei nzuri ya sokoni. Jumla tija ipo, kwa sababu ukichukua kama zao la kahawa, kahawa mwaka huu imenunuliwa mpaka shilingi 14,000 kwa kilo. Kwa hiyo maana yake mkulima akishaingia kwenye zao hilo la nani la kimkakati, kahawa, parachichi na nini, ongezeko la kiuchumi litakuwepo kwenye nani kwenye jamii yetu.
Jina naitwa Ayubu John Kidulile, ni mkazi wa Ludewa kijijini. Zao la mbaazi tumelipokea vizuri kwa sababu lituletea tija. Tulizoea kulima mahindi, kwa hiyo tunajaribu hizo mbaazi tuweze kupata pato kubwa kidogo, kwani pato la zao la mahindi limekuwa likitupatia mapato kidogo na kupata changamoto ya masoko. Ya kwamba tuombe Mungu kama tutapanda mvua zikimwagika zikitosha, kama mvua zikiweza kutosha, tukipata tutafurahi sana, kwa sababu tunaona wenzetu sehemu nyingine wananufaika na zao la mbaazi. Kwa hiyo tulikuwa tukililia kwa muda mrefu, ila wazo au changamoto mbegu walioleta naona kama ni kidogo kulingana na idadi na hamu ya wakulima wanavyohitaji.